Kwenye michuano ya kombe la klabu bingwa Afrika, unafahamu kabisa kwamba Yanga walicheza na Rivers United kwenye uwanja wa Mkapa na Rivers United wakaibuka na ushindi wa goli 1-0, lakini hiyo haikufanya kama mchezo umeshaisha. Kuna mchezo wa marejeano ambao utaenda kufanyika Nigeria na itakuwa ni siku ya Jumapili, of course tarehe 19 ya mwezi wa 9. Lakini Barbara Gonzalez ambaye ni CEO wa klabu ya Simba, ambaye zamani walikwenda kucheza huko na klabu ya Plateau ambayo inatokea huko Nigeria. Sasa aliwashauri Yanga bana kwamba ukienda Nigeria kuna vitu vingi ambavyo wao waliokutana navyo ambavyo pia wakati wanatoka huku havikuwepo. Cha kwanza anakuambia ni visa ambayo pia ilikuwa ni kipengele sana kuipata kuingia pale, lakini cha pili waliambiwa kwamba hakutakuwepo na mashabiki kwa sababu ya COVID, na Nigeria ni moja ya nchi ambazo ziliathirika sana na COVID kwa kipindi kile, lakini kufika kule wakakuta mashabiki zaidi ya 2000 wako uwanjani. Sasa akawatahadharisha Yanga kwamba mnaenda huko kucheza na Rivers United. Kikubwa ambacho mtakiwa kujiandaa, mjiandae kukutana na vitu vingi sana ambavyo pengine hamkutarajia. Mnatarajia kuona mashabiki pengine wakiingia uwanjani, lakini pia mtatarajia kuona vikwazo kibao ambavyo vitakuwepo nje ya uwanja wakati mnafika na wakati pia mnaingia pale. Lakini kikubwa ni kwamba Yanga bana kupitia CEO wao wa muda ametangulia kule na kwenda kuangalia makazi ambayo Yanga watafikia, na isitoshe kwamba Yanga wao pia wanahitaji ushindi zaidi ili waweze kusogea hatua inayofuata. Sasa wakati huo huo Yanga walivyokuwa wanacheza na Rivers United hapa, Rivers kumbuka hawakuingia kwenye nyumba ya kubadilishia nguo pale uwanja wa Taifa, wakilalamikia kwamba kuna vitu vingine vingi. Lakini pia kuelekea mchezo huu ambao ulifanyika Jumapili ni kwamba Yanga pia waliwakuta wachezaji watano wa Rivers United wa kikosi cha kwanza wana COVID. Sasa kipi kita hapa ni tarehe 19, of course Jumapili hii hapa, na ni ushauri tu ambao waliotoa Barbara Gonzalez sio wa Simba kuelekea mchezo wa tarehe 19 ambao watacheza Yanga dhidi ya Rivers United ambao utafanyika kule nchini Nigeria. Kipi ambacho kita happen? Yanga wamejipanga aje? Lakini pia wewe unahisi ni kitu gani ambacho Yanga anatakiwa ifanye ili mradi waweze kushinda huo mchezo? Of course mwalimu anajua hichi ambacho anatakiwa akifanye. Nabil na tetezi nasema Nabil bana amepewa mechi mbili, ikiwa mechi ya Rivers United ya marudiano na mechi ya tarehe 25 ambayo atacheza na Simba. Hizi mechi zote atakiwa amezishinda, lakini kama hajashinda inawezekana safari yake ikawa imeishia hapo na wanajangwani hao wa Kariakoo. Mimi ni Soba Tanzania, of course usiache kusubscribe channel yetu inaitwa Huru Online Media. Tunakuletea stories zote ambazo always zinakuwa zina trend kupitia mitandao mbalimbali, na usiache pia kufollow na kucomment zile page zetu za Instagram kama Huru Online Media.